Ya mfanyabiashara maarufu Mwamba Ngwadu iliyokuwa ikiendelea katika Mahakama Kuu imefikia tamati baada ya hakimu kutoa uamuzi wa kesi hiyo kufutwa kutokana na mashahidi wote kutoonekana mahakamani. Mfanyabiashara huyo ambaye alikuwa anakabiliwa na kesi ya kuwadhalilisha na kuwatumikisha wanawake katika biashara haramu kama vile ukahaba, madawa ya kulevya, pia rushwa. Unazungumzia vipi kuhusu ushindi wa kesi yako iliyokuwa inakukabidhi?
Haki imetendeka, sheria imefuata mkondo wake, hakuna ushahidi, na kama ambavyo nasema siku zote kwamba sheria inapaswa kufuatwa na haki izingatiwe. Unadhani mimi ninavyoonekana nafanania kweli mashtaka hayo? Hizo ni kashfa tu.
Hakimu, imekuwaje kesi hii mpaka Mr. Mwamba ameshinda?
Kwa mujibu wa sheria, mashahidi hawakujitokeza, lakini pia ushahidi ulioletwa na upande wa mashtaka haukujitosheleza pia, so yeah, kesi imefutwa.
Yes, Blacks.
It is time we do this tonight.
Yes, ma'am.
Tell Yan na umwambie awe come. You know how she can be.
Cool.
Okay.
Nyinyi wakina nani? Na mnajua mnadili na nani hapa? Na mnajua nitawafaini kutoka hapa?
Umetusahau sio? Sasa kwa taarifa yako, hapa utoki mpaka ukiri makosa yako yote ambayo umetufanyia sisi pamoja na wanawake wengine huko nje.
Nimewakumbuka sasa. Nimewakumbuka.
We mshenzi, utakiri kila jambo, lakini mpaka unatoka hapa utakuwa umejutia ulichokifanya. Pumbavu!
Lala, hem zungumza naye.
Nyinyi watoto wadogo mtanifanya nini mimi nyinyi? Eh? Na yaani ombeni nisitoke hapa. Mtakachofanya mtonisahau. Mimi ndio Mwamba.
Haya, ongea, tunakusikiliza.
Mimi Mwamba.
Mfanyabiashara maarufu Mwamba Ngwadu ameokotwa katika pori la Msanzi akiwa hajitambui, huku mkononi mwake akiwa ameshika mkanda ambao baada ya askari wa upelelezi kuutizama ulikutwa na ushahidi alioutoa mwenyewe kuhusu biashara zake haramu. Ushahidi huo, kwa mujibu wa kiongozi mkuu wa upelelezi, Utatumika katika kesi mpya ambayo itafunguliwa na kwa makosa yake anaweza kuhukumiwa kifungo cha maisha.